Halo.
Halo Zai.
Juma, mambo?
Poa, mambo?
Poa, mzima wewe?
Mimi niko poa kabisa, ila sijui nyinyi hapo nyumbani. Na vipi kuhusu dadangu Kidawa, anaendeleaje?
Kidawa yupo ndani kidogo, mimi kuna kitu nilikuwa nataka nizungumze na, ila usijali, nitampelekea utaongea naye.
Ah, niambie, kuwa na amani, wewe niambie.
Juma, vipi kuhusu ile swala langu lakini?
Swala gani hilo Zai? Maana ni kitambo sasa mimi hatujazungumza.
Juma, mimi silikwambia nakuhitaji lakini.
Zai, mimi sina shida yoyote ile au sina tatizo lolote kuhusu kuwa na wewe, lakini tatizo ni kaka yako. Wewe unadhani akija kufahamu kwamba mimi na wewe tuna mahusiano, unadhani itakuwaje?
Juma, mimi nilikwambia kuhusu kakaangu usiwaze, yaani usiwaze kabisa.
Basi sawa, haina shida.
Kwa hiyo umenikubalia?
Eh, nimekukubalia.
Asante.
Shoga yangu, mimi nimekuita hapa, nisingependa tugombane. Yaani nimeona haipendezi tunakaa nyumba moja, afu tunakaa mabifu ajabu ajabu. Muda mwingine Justini anatupiga kwa ajili ya vitu vya ajabu tu. So mimi nimeona nisamee pale nilipokukosea, na naomba unisamee pale nilipokukosea. Alafu isitoshe sisi ni wanawake, kuna changamoto nyingi tunazipitia. Muda mwingine anakuwa na changamoto fulani kwa sababu ya bifu zetu nikashindwa kukuambia. So ningependa unisamee. Alafu isitoshe nimeona yeye kwangu ni mkubwa, alafu chingine nimeona kama umekomaa komaa hivi. Kwa hiyo ningependa uwe mke mkubwa kwangu.
Sawa, nimekuelewa na maneno yako yote uliongea na mimi nimekusamehe. Ila kusema hapo nimekomaa, ni bado mtoto mdogo kabisa, mbichi, mwili tu unazeesha.
Sawa, haina shida.
Diana, umekuwa ni mtu wa kunisumbua sana. Haijalishi kama wewe ni ndugu yangu wa damu au la, kwa sababu mali ndo zinafaa tunagombana na mali ndo zitatutenganisha. Kwa hiyo kitu nitakachokuja kukufanyia Diana, hautakuja ukae uamini kwenye maisha yako. Maana kama nimefeli plan A, siwezi kuja kufeli plan B. Sasa mimi nachokwambia, aidha unipe hizo mali kwa njia ya amani au kwa njia ya vita. Mimi ninachohitaji ni mali, Diana, na kuhakikishia nitakuja nikupoteze.
We Juma! We Juma! We Juma we! Hebu njoo.
Bosi, Umeniita, ulikuwa unasemaje?
Alafu nisha kukataza usiniite mimi bosi.
Ulikuwa unasemaje kwani?
Njoo mara moja.
Sasa mimi huko chooni niingie kufanya nini tena ndugu yangu?
Bwana Juma, nimekwambia njoo mara moja.
Sasa wewe huoni kwamba dada yako mimi akija kinikuta huko chooni na kibarua chenyewe sikitaishi hapa jamani?
Wewe unanisikiliza au unisikilizi? Nimekwambia njoo mara moja bwana.
Sawa, nakuja.
Wewe Juma wewe.
Nakuja.
Njoo mara moja tu.
Sasa mbona unafunga mlango?
Niokote sabuni.
Ndio ufunge mlango? Fungua bwana mlango bwana.
Nimekwambia uniokote sabuni bwana Juma.
Nishakwambia fungua kwanza mlango sasa. Na mbona sasa unavua nguo? Bosi acha bwana.
Kumbe sio kazi ya getini tu, na mambo mengine unayaweza. Leo hautakula ugali na dagaa kama unavyokulaga kila siku. Leo utakula wali na kuku. Sawa kipenzi?
Zai. We Zai. Sasa mbona unalia?
Juma, mimi nimerudi nyumbani sijamkuta Kidawa na nimekuta damu nyingi nyumbani. Sijui yuko wapi. Nimemtafuta kote lakini sijamuona.
We, Zai. Nini? Zai. We Zai. Zai.
Hii namba amepata ajali ya pikipiki barabarani.
Unasemaje?
Na namba yako wewe tumeikuta kwenye simu yake na inaonekana wewe ni mtu wa mwisho kuwasiliana naye. Kwa hiyo tukaona bora tukupigie tukupe taarifa hiyo.
Kwa hiyo mpo wapi?
Sisi tupo hospitalini sasa hivi Mloganzila.
Nakuja sasa hivi. Sasa hivi nakuja.